Fika mahali uwe mhubiri ambaye kila utakachofanya kiwe na impact kwenye maisha ya mtu, kimbadilishe mtu. Lengo moja la huduma zote tano ilikuwa ni kumkamilisha mtakatifu, ilikuwa ni kumtafuta mtu mtakatifu. Usiwe mhubiri wa kuhubiri maigizo kwa sababu tu ufurahiwe na watu. Hapana. Hubiri ambacho unajua kwa maneno haya yakiwafurahisha yanawaongeza kiwango kingine cha kiroho, ama yakiwakwaza bado ipo namna Mungu atayafanya haya mahubiri yawe na faida ya maisha yao watu wa kiroho. Ila leo wahubiri mmeamua kuwa waigizaji kanisani. Wahubiri leo mmeamua kuwa watu wa comedy kanisani. Nilihubiri lengo kubwa la kanisa ni kuwatoa watu dhambini, ni kuwafanya watu waliokuwa waovu, wazinzi waache. Ila leo kanisani wa kila aina njoo, wa kila aina njoo, sio njoo ubadilike, unafanikiwa. Kuhubiri vizuri ama kuimba vizuri ama kuwa mhubiri mzuri ama mhubiri mkubwa, sio kuwa na kundi kubwa la watu, sio kuhubiri maneno yanayoitwa ya hekima ambayo Paulo anaita hekima ya dunia hii, Mungu anaiona kuwa ni upumbavu, bali heshima ya mhubiri, ukuu wa mhubiri ni aina gani ya watu walionao. Kwa sababu of course unaweza kuwa na watu wengi, ila wote wakawa wote ni waenda kuzimu. Na ndivyo makanisa mengi ya manabii, watu wa aina hiyo ndio wamejaa. Sio kana kwamba ni watu waliojawepo pale kanisani wana nia ya kwenda mbinguni, ni watu tu wamejaa pale mahali fulani, mipango yao ni tofauti kabisa na malengo ya kanisa kuwepo. Kwa sababu lengo kubwa la kanisa ilikuwa kumfanya mtu aache dhambi, aishi maisha matakatifu na maisha ya kutenda wema, na mwisho wa yote mtu aione mbingu. Hayo ndo malengo ya kanisa. Hakuna kanisa, hakuna imani, hakuna nabii aliyetumwa kwa sababu mtu aje apate mali nyingi. Anasema yeye ndiye Bwana akupaye nguvu ya kupata utajiri, ila sheria kwanza ni moja. Anasema mengine yote mtazidishiwa, ila mumjue kwanza yeye sana. Mengine yote mtazidishiwa. Leo tunakimbilia vitu vya ajabu ajabu. Mahubiri tunaohubiri ni ya kushawishi tu akili za watu. Njoo kwangu kuko hivi, njoo kwangu utapata hiki, njoo kwangu utapata mtoto. Mahubiri ya kushawishi akili za watu, mwisho wa siku huwaga yanaumiza watu tu. Amewapa mana, amewapa chakula, ila bado anawapiga. Kwa nini aliwapiga? Hawakutumainia wokovu wake. Kikubwa cha watu waelekezwe, watu waelekezwe wokovu, watu waelekezwe namna za kuishi utakatifu duniani. Hivi vitu hivi takataka, mara nyumba, mara gari, mara mtoto, mara mchumba. Hivi najiulizaga kuna connection gani kati ya mtoto na wokovu, kati ya mke na wokovu, kati ya nyumba na wokovu? Yaani najiuliza tu. Biblia inasema hivi, baba zetu walilala kwenye mapango wakasimama na wokovu. Hawakuwa na watoto wakasimama na wokovu. Wewe bado unajiona hauna nyumba eti haujaokoka, hauna mke eti haujaokoka, hauna gari haujaokoka. Wewe sijui wokovu mnafananishaje? Wokovu ulinganishi na chochote. Wokovu upo juu. Usipokuwa na chochote, kuwa na wokovu. Hicho ni muhimu zaidi. Naongea kwa habari ya usiwaumize wengine kwa ajili ya faida zako. Wahubiri wengi kwa kuyajua haya na kwa maksudi wameamua kuhubiri wanayojua kwamba maneno haya yana uwezo wa kuwavuta watu waje kunisikiliza sana, ila yasiwe na impact yoyote kwa maisha yao.
Mwanadamu ulitakiwa uishi sawa na Mungu alivyokutaka uishi, ambayo ni maisha matakatifu. Tofauti na hapo, uwe uwavyo, pata unachokitaka, bado atakuua. Baba zako hapa kwenye Biblia wanasomwa walikula chakula cha mbinguni, but walikufa bado. Ina faida gani? Ukapata vyote, ukaishia kuwaumiza wengine, ukaishia kuumia mwenyewe. Fanya kila kitu ukijua hiki kina faida gani na kina madhara gani kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Mungu akupe nguvu uweze kutambua. Na haya mambo utayagundua hivi hivi. Unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji Mungu sana awe na wewe ili kwa kuyatambua haya. Sina mengi. Nikutakie neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.